Mmeshinda poa, mmeamka poa. Tunawapenda sana, tunajua mnatupenda. Tutazidi kuomba msamaha na tutazidi kuwaletea ukweli. Leo ni ukweli namba 5, the truth number 5, ambayo inaelekea kwa boma ya Ezekiel na aliyekuwa mke wake wa kipindi ni Selina ama alikuwa Rose.
Rose Selina Show.
Selina Show. Sasa ni mkubali ama mkatae, na mkubali kuwa tuliwakosea na tukaomba msamaha, na tutazidi kuomba msamaha, maana yake kuna watu wao kusikia tukiomba msamaha.
Ni ukweli. Hatutachoka, kila wakati tutakuwa tunaweka video, tutakuwa tunawaomba msamaha.
Tulikosea.
Juu wenyewe tumekubali mbele zenu, sisi ni watenda dhambi, hata mbele za Mungu.
Yes.
Sisi ni watenda dhambi, tuliwakosea sana. Tunaomba mpate nafasi ndani ya mioyo yenu, mpate kutusamea. Tafadhali mandugu zetu, madada zetu, mtusamee na msamee hata wengine pia.
Yes.
Hata wale wenye ambao bado wanajificha, bado tunawaombea msamaha ili waweze kufunguka, bakuje waweze kutoa ukweli yao.
Na wenye wanakataa na kujifanya viburi na kupiga masimu na kuandika tu SMS toa hapo. Unajua utaandika tu SMS wako kama unapiga na tunakuanika tu hapa. Sisi ndio wabaya kuliko Watchdog.
Ni ukweli.
Ni venye hii kazi hatukuwa tumeijua. Lakini sasa yu tumeonyeshwa tumekuwa wajinga sasa.
Tumekuwa wajinga.
Sasa wewe unapoandika ka message kako ati mbona ulisema, mbona mlinitaja? Ulikuwa unataka tujetaje nani?
Kuna mtu
Mimi singetaja nyanyangu juu sikuwa na yeye hapa.
sasa mimi
Mimi nakutaja wewe juu wewe tulikuwa na wewe hapa.
juu Sombua sasa unanipigia masimu anaanza kunitetesha, oh mbona umenisema, mbona nini nini, mbona nini. Nimesema ukweli, ni kitu gani nimekuwekelea? Mimi hakuna kitu nimekuwekelea, nimesema wewe sio bibi ya Paulo, wewe uishi Kitengela, wewe sijai kukutafuta Mombasa, halafu unanipigia simu bado unanifunika macho tuendelee kudanganya wa Kenya. Mimi nimetoka katika kudanganya na nimekupea advice ya bure, tokelezea, tuseme ukweli. Hiyo peke yake ndiyo inaweza tusaidia.
Haya, mwache kustuka bure juu mliambiwa na Jay Kamacha ananga siri. Mimi ndio ningekeep siri lakini hata hamnijui. Mimi ndio ule mwenye nitaropoka. Mimi ukinionyesha kitu mimi ndio mbaya zaidi. Sasa mimi ndio si nitaropoka yote yenye najua. Kamacha atasema yote. Najua ndio maana mpaka Moa apiga simu akilia jana usiku. Aja Mama Gift, kujeni mtusaidie. Munisaidie, sijui nimekimbizwa, sijui nimefanya nini, sijui nimefanya nini.
Kaa pale.
Kaa pale wachana naye. Usipande hapo. Usipande hapo baba. Enda ukae huko. Enda ukae huko.
Wewe sema.
Nitakupea kitu mzuri.
Tuendelee tu, amenyamaza.
Sijui nini? Moa ndio huyo akajileta. Hatujui ni kujifanya ama ametumwa na mwenzetu je ama kumeenda aje.
Ni ukweli hatuwezi jua.
Hatuwezi jua, hatuwezi muamini.
Jua sisi hatukumexpect.
Ndio.
Tumeona tu jana amekuja tu kuanza kusema.
Sumbua. Wacha nikuongeleshe Kikamba. Mwetu ya mwaito. Kiumo ni kithuku na hakuna maombi baya kama ya watu. Tutokelezee. Na hakuna maombi baya kama kupigiwa magoti kuombewa. Na watu mabaya. Tujitokelezee. Mimi nilienda kwa shamba. Maembe inamwagika kutoka kwa gari yote inaingia kwa nini?
Juu ya maombi ya watu.
Yaani maombi ya watu. Nilienda hasara.
Hakuna kazi ulienda, hakuna kazi ulifanya, juu yote ulienda hasara.
Nilipoanisha pesa kaa uji, nikapoanisha ikaisha. Ya, nilienda hasara, nikakopa pesa, nikaenda na pesa yenyewe, nilienda hasara. Hata ule mwanaume nilikuwa nimepata nikamwacha juu sasa hata hakuna maombi naombewa, naombewa maombi mabaya. Wewe Syombua mwetu wa mwetu tokelezea.
We.
Tokelezea tafadhali.
Hadi hata ndoa mpya ikaharibikia shambani.
Na wenye mnasema ati sisi wa mama wakubwa tulidanganywa na mtoto mdogo. Kuna powers mtu hata anaweza ongea nayo, ukubali ukatae.
Ni ukweli.
Kuna kashosho kalikuwa kananyang'anya watu pale Afya Center simu. Na tulikuwa tunakaamini vizuri sana na unashinda unanyang'anywa na mshosho.
Na kananyang'anya mtu leo na kesho kanarudi hapa na kananyang'anyana.
Hapo na kananyang'anya tena simu. Na hata sasa huyo mshosho nafikiri anakuanga pale Ambassador. Yeye bado anafanyanga hizo kazi. Na yeye hunyang'anyana simu hata wa leo.
Imagine.
Na watu wanashinda kwa mshosho unyang'anyaji watu simu. Kwa hivyo mseme ati Jay ni mtoto mdogo. Ndio ni mtoto mdogo kwetu na mbali sana. Jay kama enda sana ni 25, 27. Na mimi sasa hivi nimefika 40. Nafika 40 March. Lakini sasa ndio nawauliza, mbona hamtaki kuamini hii kitu?
Hatutawalazimisha. Mama Gift usiwalazimishe.
Mimi siwalazimishi.
Wewe waambie ukweli. Sisi tunawaambia ukweli, Ezekiel sio bwana ya Rose.
Ezekiel ni anafanyanga kazi pale kwa Pastor Sami kushona majampa. Bibi yake ni mshirika wa kanisa ya Pastor Sami. Na bibi yake sio wa Kiremba, aliyekuwa bibi yake sio Kiremba.
Sio Mokorino, sio wa Kidhomo.
Rose sasa. Yani
Ni wa kanisa hii za kiroho, hiyo ya Pastor Sami, Wakamba wanaita Kabonocha.
yeah.
Sasa pale walikuwa washirika, wakashikanishwa, wakakuwa kitu kimoja pale kwa ajili ya kuact. Kwa hivyo mkiuliza lazima tuwaambie chenye mtakuwa mnasema.
Yeah. Hiyo ni ukweli.
Hiyo ilikuwa ni uongo, na kama yeye ako ready kukuja hapa atawaambia ukweli. Isipokuwa mwenye naona rahisi yake kukuja hapa ni Ezekiel. Ezekiel anaweza kuja hapa kwa urahisi sana. Juu Ezekiel hata wakati aliingia kwa hii kitu ya J angekuwa anasaidika. Badilisha hiyo kamera, badilisha hiyo kamera. Haya, fanya hiyo kazi, fanya hiyo kazi. Ezekiel wakati alikuja pale, bibi yake alikuwa mgonjwa.
Hiyo vidole zako.
Alikuwa na shida ya kansa ya matiti na hakusaidika.
Ni ukweli. Ndiye aingizwe kwa kipindi.
Mpaka alikuwa analia. Kwa hivyo najua Ezekiel atakuja kujitokeza, lakini mtu kama Syombua akauke vina ninaona ni ngumu.
Syombua atakuja kujitokezea.
Lakini tokelezea dadangu.
Nimemwambia, nimemsomea, nimemwambia ajitokelezee aseme ukweli. Ni kama sasa Rose tunakusaidia. Rose, unajua zile vitu zenye ambao umekosea dunia mzima.
Sasa tunaenda kuwa kama wembe wa Citizen. Tutakuwa tukiona kitu inaenda vibaya tunaikata. Wenye wanakumbuka wembe wa Citizen venye ilikuwa inanyoa watu, tunaenda kubadilika hivyo.
Rose, unakumbuka ile kipindi yenye ulikuwa unafanya kwa Sherina Show hiyo kwa nini yako ya kuchikanisha watu ati wanapendana.
Haki hiyo ukanyang'anya Patrick pesa yake 350.
350 ati wamemtafuta.
Mwanaume mzima analia, analia kwa machozi akisema amenyang'anywa pesa akitafutiwa mke.
Kumbe ni kipindi.
Lakini wacha nikuulize, kama ulitoka Afrika, kama hujapata bibi, ukaenda Amerika, unatarajia huyu bibi utoe wapi Amerika?
Na sio Patrick peke yake.
Lakini pia wewe mwanamke, wewe mwenye ulikuwa unatafutiwa huyu bwana, si ungekubali tu achana huyo mwanaume wako wa mjengo uende Amerika?
Huyu Jalia. Hey. Mtu achane na bwana wake wa mjengo alafu aende Amerika apande ndege.
Wewe ni aje unaenda unaru ay.
Kwani kwao kulikuwa na mtu mwenye alikuwa amepanda ndege ndio yeye apande ndege? Unajua laana zingine pia zinafuatanga watu.
Ay.
Msichana amepata bwana kutoka Amerika. Sasa mwishowe ameona tu hakuna haja niende Amerika, ya nibaki na mtu wangu wa mje. Sasa nikwambie, love ni kuanga, love ni nzito.
Nye love, kuna kitu inaitwa love.
Love ni nzito. Alafu tena unajua ilikuwa kipindi.
Aya, wewe mtu wa kamera, chukua kamera vizuri.
Pia Rosie yeye alikuwa kipindi. So alikuwa lazima hiyo pesa ikitumwa msichana ampatie pesa.
Pesa.
Na hiyo pesa ilikuwa inatumwa kwa msichana. Ni laini zilikuwa zimetolewa bado kama je. Unajua vizuri ajali alikuwa ametrain watu wake venye watakula pesa.
Pesa.
Alafu mimi kitu inanishangaza, Rose alikuwa amefunguliwa ofisi Utawala. Kuna mama alijitokezea akakobaya kila kitu. Watu wakafurahia sana. Lakini final unakuja kukoni watu kwa hiyo ofisi yako. Mimi mwenyewe uliniita pale fedha kwa flyover, ukitaka kuniingiza kwa hiyo kipindi. Ukiniambia Kamacha kwanza venye uko na shape mzuri, nataka utoke kwa je, nikuingiza hapa nikutafutie bwana. Mimi sasa nikaona bado na act na Arubanas.
Utaharibu kipindi yetu.
Mimi nikaona sasa hakuna haja niharibu kipindi yetu, tena watu wanione kwa Rose, tena natafuta bwana watajiuliza la, na kwani Arubanas ameenda wapi?
Yes.
Kumeenda aje?
Unakumbuka nikikwambia kama unataka kutoka kwa kipindi yetu labda ukufe, unajua kwa kipindi ukikufa unafufukanga kwa ile ingine.
Sasa unajua
Ndio ukaniambia kwani wewe ni mjinga uone hii ni real, tuna act real.
mimi singekubali kukufa, unajua?
Nilikuwa nataka ukufe hapa kwa J, ufufuke, ufufuke kwa Sherina Show.
Ndio niende kwa Serena Show. Ndio nitafute bwana.
Yes.
Rose, pole sana nilikukosea juu nilikwambia nitakuja tu act nikuwe kama natafuta bwana, but sikuwa nataka kuharibia je kipindi yake. Hiyo kipindi yetu mimi singetaka kuachana na Arubanas kwa kipindi. Na tena nilikuwa nimechikiria place kubwa sana. Mimi ndio nilikuwa steering wa kipindi. Alafu nataka kunitoa kwa kipindi yangu unipeleke kwa yako.
Aki. Na hii maombi yao watu ni mbaya. Hii maombi tunaombewa sio maombi mzuri.
Rose. Rose, ndio ukumbuke msichana anaitwa Eunice kutoka Saudi. Mmekuwa naye Desemba hata mmekutana ukamwambia venye ulimwambia. Mimi sitaki kusemea hapa Rose. Rose, tokerezea.
Angalia Kasawadi, angalia Kasawadi kasingishe mkono hapo.
Tokerezea uombe msamaha. Rose, tokerezea uombe msamaha tafadhali, tafadhali. Tokerezea uombe watu msamaha. Huyu msichana Eunice watoto wake wako Children's Home. Unajua yote nyambao anapitia na unajua ni kitu gani yake nyambao mnafuatana nayo. Tafadhali Rose, Eunice mkumbuke kama mke mwenye zako.
Ezekiel, tafadhali, wewe ni baba wa watoto wako. Tokelezea uombe msamaha.
Kitu kidogo sana, kitu kuambia watu pole ni kitu kidogo. Mbona unasikia ugumu? Mimi Rose sijakuwekelea, sio bibi ya Ezekiel. Ezekiel ni mshahidi. Ezekiel mahali popote ulipo ninajua utakuja kutokelezea. Labda uzuiwe na Pastor Sami. Juu Pastor Sami yenyewe ndiye amekuweka pale kufanya kazi pale kwake. Ezekiel tokelezea na
Mungu atafungua njia ingine, mpya.
Na Pastor Sammy, tafadhali, sisi ni kondoo, wewe ndio mchungaji.
Tafadhali tokelezea mchungaji wetu.
Tunakupenda sana Pastor Sammy, tunapenda ufanye kazi yako ya Mungu kwa njia yenye ambayo inafaa. Juu wewe mmoja ukipoteza utapoteza dunia mzima. Tafadhali usijifanye kama Pastor wa Shakahora. Tunakuomba tu usijifanye magenzi.
Tokelezea.
Tokelezea, uombe watu msamaha, endelee na injili kama kawaida. Juu injili imesemekana ifikie kila mtu duniani, lakini atatufikiaje kama wengine wanatuweka kwa vipindi? Pastor Sammy.
Wenye mnaulizia allegation, mzee allegation alikuwa rafiki yangu wa miaka mingi, amekuwa akiuza manguo akizungusha hapa, maisha ilikuwa mangumu kwake. Saa hii ako Mombasa, lakini amesema amefurahia venye tumefanya na atakuja, atakutokelezea hapa, atawaambia kila kitu.
Ni ukweli.
Tumeamua si kuomba msamaha.
Na timu yetu tutawaleta wote, tutawaletea Shem, tutawaletea mzee Masini venye ako nyumbani yako Kitui pia.
Tutawaleta wote. Masi
But pia alisema atapata nafasi atakuja.
allegation
Madhani asikii mzuri.
ambaye ni Emilia asikii vizuri, angekuja lakini asikii vizuri. Yeye amekuwa akisumbuliwa na mwili.
Wote sisi tutawaleta final yetu ya kuwaomba msamaha, tutaleta watu wote kwa ball, kwa nini, kwa city.
Yes.
Tuombe msamaha venye tulikuwa tuna act hii kitu sisi wo.
Wote.
Kutoka hapo tuwaambie kama tutaendeleza kipindi kama tuendelee ama tutaform kipindi kingi
Na Albanas nimekutana naye, amewasalimia, nimepatana naye na mkokoteni yake na maembe, amewasalimia sana.
sana. Na tena amesema
Na akatuambia tuendelee kuomba msamaha, yeye atakuja kama venye tulimtuma aende pale kwa Watchdog, alienda na akafikisha habari njema. Na bado anaendelea kuwaletea habari njema. Hii ni 2024, wacha kasonge kanuke kanuke kakisonga kakisonga. Wacha tuoshe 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 ikue safi kabisa.
kakisonga. Ni ukweli, ni ukweli.
Sasa tunatumia omo ya Ariel na jiki ile ya kujitengeneza inaitwa jiki mwitu.
Muosho mmoja.
Tunaenda kuosha dhambi zetu, tunaenda kuosha makosa yetu, na nyinyi msiti kutusaidia kung'arisha hizo madoandoa na mtusamee.
Na wenye ambao mjiamini chenye tunasema hatuna haja, amini usiamini, lakini final at the end of the day utaona Rose akikuja kwa apologize, utaona mwingine akikuja bado kuwaomba nini msamaha. Bora sisi tumewambia ukweli, kwani iko nini? Kwani kuna shida?
Na tunaombea pia hao wengine msamaha.
Hata sisi wacha niwaambie, hata sisi tuchainaswa, hata sisi tuchaitongoza, hata sisi tuchaitafuta mabwana kwa mitandao, si ndio?
Yes. Ai. Mimi nishaingia Tinder nikapata mzungu, mzungu alikuwa anatoka Nakuru. Mzungu gari yake ikaishia mafuta Naivasha.
Aha.
Na akaniambia dola ameweka kwa boot na briefcase. Na angetaka kutolea pale. Kwa hivyo ikabidi nimtumie 5000 ajaze V8 yake akuje aone mpenzi wake ambaye ni mimi.
Ui.
Kama alikuwa anaita Katarina. Katarina, I love you Katarina. Wacha nikwambie baadaye venye nilimtumia pesa.
Sasa Katarina ni Catherine.
Niliblokiwa, baadaye akakuja tena nikiwa kwa Tinder na akaunti nyingine akaanza kunitongoza tena na ile njia. Akaniambia tia wana we, tafuta pesa tukule. Hai.
So guys.
Nikabaki kuwa mpenzi mgojeaji mtazamaji.
We. Mimi sijapitia hapo mama.
Kwa hivyo hata wewe Patrick itabidi uzoee.
Yaani ngiri 5 yote. Lakini Patrick alikuwa amekuliwa pesa mingi 350 wewe unacheza.
We hiyo pesa ni mingi.
Eh? Hiyo yote ni kutafuta kasusu. Yote ni kutafuta kasusu.
Kasusu huku kula.
Dai. Lakini sasa atafanya nini?
Lakini
Kirimulamba, lakini sasa Rose mimi ningependa sana.
na hiyo 350 ungeoa bibi hapa Kenya, umtafutie passport na umtolee mahari na muende America.
Mimi tu Rose ningekuomba tu ukuje ombe watu wako msamaha. Ubaombe msamaha, uendeleze hii kazi. Wewe ni mumama. Sisi wa mama tunataka tulee watoto wetu katika njia zinazofaa. Sisi ni wazazi. Unajua wanaume wanaweza katalia huko wakatae kukuja kuconfess, lakini mimi wa mama ningewapenda sana mkuje tu confess hii kitu tumalize. Tusifate wanaume. Juu wanawake kwa boma sisi ni tunategemewa na watoto wetu.
Yes.
Sisi tunataka tuonyeshe watoto wetu mwelekeo mzuri.
Yes.
So mimi ningewapenda sana wamama wenye ambao mnajua mlipita kwa hii kitu.
Yes.
Ruth, ninashukuru ameconfess leo kwa channel yako Truth TV.
Yes. Yes.
Nimekuona, ninashukuru sana. Nimeona mimi na Mama Gift tumetokezea. Ningependa hata Rose otokelezee, ningependa Syombua otokelezee, ningependa alikuwa anaitwa nani huyu mwenye alikuwa anasemekana ati ni bibi ya anaitwa nani huyu jamaa mwenye alikuwa amewekwa pia mdosi kama Rubanas, huyu Mkamba.
Boni atakuja anytime.
Purity tafadhali tokelezea pia ombe msamaha.
Nasra ako ready kuambia yu alienda pale kwa sababu ya shida, akitaka bwanake anasuliwe, lakini akatafutiwa bwana, lakini ako ready kutokelezea.
Nasra ako kuomba msamaha. Yeah. Huyu ako ready. Yeah. Mimi wa mama ninawaomba.
Hata wewe Jay, tokelezea na wewe bibi yako, mseme ukweli
Bera tokelezea useme muombe msamaha. Hakuna kitu yenye mtafanywa, mkuja muombe msamaha.
na mtasamehewa.
Ngoja tu niwaambie, mnasikia ugumu, lakini at the end of the day msamaha ni kitu ya maana sana.
Unaweza badilisha mkono ya kamera kama iko mbali ama?
So tunapenda sana guys, sisi hatuna shida na nyinyi, lakini chenye tumeamua tu ni kuambia ukweli yote, ili tuambie ukweli, msije mkasema kana kwamba mbona Mungu tuambi.
Yes. Yes. Yes.
Ndio tunajua tuliwakosea, tumewaambia rate, but tunasema wakati wa Mungu ndio wakati mzuri, na kila jambo hutendeka ukiwa na sababu.
Yes. Yes. Mzuri. Yes.
Labda hata tungewaambia huyo mapema, bado labda mungetuamini, mungesema tu Kamacha bado anataka nani Alubanas, lakini at the end of the day mmeamini.
Amgeamini.
Lakini hata tukipiga kelele aje, kuna wengine bado wamesema hawawezi wakatuamini, hawawezi wakatuamini.
Tumeamini. Wanasema tu ni kuact. Sisi ndio tulikuwa tuna act. Na bado sasa tumeamua kusema ukweli ndio tuanze kuact. Bado tutaanza kuact sasa ile safi.
Na tuambie hii ni kipindi tumeleta.
Yenye tutakuwa mnajua huyu ni nani na huyu ni nani na tuna act. Na tutafute maakta wengine, hata nyinyi mtusaidie kupata wa maakta wenyu.
Yeah.
Tuanze kuact vipindi mzuri.
Na yeah, alafu tena guys mtusamee kwa history ya Moha. Moha by the sisi aitwa approach jana, akakuja akatueleza
Kwanza alitupigia simu usiku tukaogopa kwanza.
yeah, venye alikuja jana saa mchana tukamfanyia interview. Mama Gift hapo alinipata hapo kwa kazi ya Mama Gift. Mama Gift alikuwa ameenda meeting hapo kidogo. Sasa nikamfanyia interview akasema venye mlisikia. But guys, sisi Moha tumemjua kupitia kwa nani? Kwa Truke. So hata sisi wenyewe kumtrust kwetu imekuwa ni ngumu.
Yes.
Jua ukamzi Moha amekuwa wanatembea na Director J bumper to bumper, yeye ndio cameraman wake wakati wa kidnapping, yeye ndio huyo, kila kitu balikuanga pamo.
Yes. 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 Yeah.
At the end of the day saizi anakuja anatuambia venye mmesikia venye anasema. So sisi bado tunaendelea kumchunguza tujue who is
Who is who?
who is who? Who is who? Hivyo ndio kizungu mzuri.
Yes. Who is who?
Nani ni nani?
Who is a a a who? Hiyo ndio kizungu.
Who is speaking the truth? Oh?
Yes.
Who is speaking the truth? Oh? Is it Moha oh, ama ni sisi?
Yes.
Huh?
Lakini sasa sisi tunaendelea kuosha, tutaosha mpaka wenye hata hamjui. Sisi mashimo nazo tuko nazo. Mashimo nazo tuko nazo.
Na sisi ndio wabaya kuliko Watchdog. Tukiamua kuosha ukweli kamili tutawaletea. Lakini sasa hivi tumesaidiwa Watchdog venye ameamua kufanya hii kitu. Ninajua tu yenyewe. Wakola kwisha online. Wakola kwisha online. Na wenye ambao mnapanga kuendelea kuibia watu, tafadhali tafadhali muachane na watu. Syombua ulikusanya pesa mingi kwa watu.
Na sisi ndio wale tunafanya ile UCID ya kuchunguza vizuri sana. Kwa hivyo mjitokeze kabla hatujawaanika pamoja na wajukuu wenyu.
Mimi ninaomba Syombua autokelezee, aombe msamaha juu yeye wakati wa Bella akiwa hospitali.
Ezekiel, usiniangushe, na kuamini sana. Na najua ile shida unapitia. Tushashare na wewe story yako venye bibi yako anaumia. Tafadhali tokelezea, uombe msamaha ndio hata watu waweze kuombea bibi yako na watu waweze kukuelewa.
Juu watu wakiona Rose huko anatingisha matako wanasema bibi Ezekiel anaendelea mzuri. Na wewe unajua vizuri bibi yako kwenye yako mambo yuko mambo yuko sawa.
Hayuko sawa. Inainua hiyo kamera tafadhali.
Tafadhali Pastor Sami, saidia Ezekiel afunguke roho. Na pia Pastor Sami unahitajika ufungue roho. Pastor Sami, tokelezea penye ulipo ukuje useme ukweli.
Wewe ni mtumishi wa Mungu na hapa tuko na watumishi wengi na wafurahi venye tunafanya.
Sisi ni kondoo bwana. Wacha hivyo, sisi ni kondoo. Tunahitaji mwelekeo mzuri kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Pastor Sami, tafadhali, venye umekuwa ukiact pale sio kitu mzuri. Hiyo sio mwelekeo mzuri. Tokelezea useme ukweli.
Yes.
Kumbuka Ezekiel na Rose ni washirika wa kanisa yako. Na hata bado kuna washirika wenye wanaochi hii kitu. Ni vizuri utekelezee, uweke watu mwangaza, wajue chenye ambapo kinaendelea.
Yes. Na wewe Moha, kama unajua uko na ukweli, uache kuyumba yumba, kuja useme tu ukweli.
Kuja useme ukweli, wacha kupeleka watu hivi, wacha kuwapigisha kona. Sasa hii tuko kwa barabara yenye haina traffic jam, tunaenda shua. Kama ni ukweli, leta ukweli yote.
Yes. Ukweli yote. Wacha kuogopa kusema ati kuna watu wamekutumia message wakisema wanataka pesa yao. Afadhali mwenye ako na uchungu anakuambia anataka pesa yake kuliko mwenye amenyamazia na anaendelea kukuombea mabaya. Mimi afadhali mwenye ananiambia nataka hivi na hivi Mama Gift kuliko mwenye ananyamaza tu a comment na ongei. Yaani nimemkwasha mpaka amekasirika, yani anaumika. Kwa hivyo tokelezea, wacha kuogopa mwenye anasema.
Afadhali hiyo mwenye anasema, unajua ametoa kwa roho yake. Kwa hivyo tuomba msamaha na Mungu awe nanyi. Tuzidi kuongea na kusema ukweli. Hiyo ni ukweli namba 5.
Yeah, na mwezidi kuongojea ukweli zote zinakuja. Barikiweni sana.
Namba 6 ni moto kabisa.
Kabisa.